Wakazi katika kijiji cha Obekai, Teso Kusini, kaunti ya Busia wamebaki vinywa wazi baada ya mzee Alois Otieng mwenye umri wa miaka 84 kujinunulia jeneza kwa gharama ya shilingi 58,000 kama sehemu ya maandalizi ya mazishi yake. Kwa mujibu wa mzee huyo, uamuzi wa kulinunua jeneza hilo ni kuwahamasisha vijana kuchukua jukumu la kuwalinda wazazi kama wangali hai. Hatua hiyo imekashifiwa na baadhi ya wakazi eneo hilo, huku wakisema haiendani na mila na desturi za jamii ya Wateso. Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa anaarifu.
Niliamua kutengeneza hii jeneza kwa sababu hii nataka kuelimisha Wateso, kwa sababu wewe unaweza kukaa njaa, hakuna mtu nakuletea chakula. Unaweza kutembea uchi, hakuna mtu nakununulia nguo. Unaweza kulala bure usiku, hakuna mtu anakuletea blanketi. Lakini ajabu kwanza, kama unakufa, unaona watu wananunua suti ile mzuri sana wanakuletea.
Ni tukio ambalo limeonekana kuwa si la kawaida kwa wenyeji wa kijiji hiki cha Obekai, baadhi wakisema ni kinyume na mila za desturi za jamii ya Teso. Wanaamini kwamba kununua jeneza ungali hai ni ishara ya mambo mabaya kwenye familia na jamii kwa jumla.
Hata mi nashangaa kwa sababu wanasema ukitengeneza kaburi sasa unataka wengine pia wakufe. Kuna mwenye atakufa kuacha wewe.
Kivyangu ni kitu ya maajabu sana, sababu si jambo la kawaida kuona kwamba mtu baada ya mzima na anatengeneza jeneza. Mimi kwangu ni jambo la kunishangaza na ninashangaa, najiuliza imekuwa vipi hadi kafika mzee kuchukua hatua ya kutengeneza jeneza kama angali mzima. Imetushangaza sana kama wakazi wa hapa, na pia tunakaa na uoga, huyu mzee ana nia gani ya kutengeneza jeneza kama angali mzima.
Kulingana na mzee Alois Otieng mwenye umri wa miaka 84, hatua hiyo ni kupunguza mzigo kwa familia yake ili wasije wakahangaika wakati atakapoaga dunia, huku akisema ni njia mojawapo ya kutoa uhamasisho kwa vijana eneo hilo kuchukua jukumu la kuwalinda wazazi wangali hai.
Mimi natengeneza hii kwa kuhimiza ya kwamba wachukue mfano ya kwamba wasaidie wazazi yake. Sisemi ya kwamba wanisaidie, wananisaidia, watoto yangu wananisaidia, lakini nataka tu wengine pia ajue ya kwamba nimesaidiwa.
Inadaiwa si mara ya kwanza mzee huyu kujinunulia jeneza. Mara ya kwanza ilikuwa mwaka 2009, huku akiendelea kubadilisha aina mbalimbali ya majeneza kulingana na mtindo uliopo kwa wakati huo.
Nimenunua jeneza ingine, nikanunua ingine tena kulingana na fashion vile inakuja.
Hatua ya mzee Alois imeonekana kushabikiwa sana na baadhi ya wakazi, wakisema ni njia mojawapo ya kuelimisha jamii kuhusu uwepo wa kifo katika maisha ya binadamu, huku akiwataka wakazi kuwa tayari kabla ya kuondoka duniani.
Ametengeneza safari yake mapema bila kugombana na watu.
Tumezoea kumuona hapa town, tumezoeana na yeye mpaka ametengeneza jeneza, lakini hatumuoni kwa ubaya, yako sawa. Ni ile tu ametuambia sisi vijana tujipange, tulee wazazi wetu kaa tungali na nguvu.
Geoffrey Nyongesa, NTV.